Tunaomba kwa ufupi sana utuelezea. Tunafahamu kwamba ni wewe ni miongoni mwa watu ambao mmefanya harakati hizi za kisiasa na mmefanya katika kipindi kigumu sana kwa wakati huo. Tueleze kwa ufupi sana mambo ambayo unayakumbuka uliyaona kwa kipindi kile, kwa vijana wa sasa hivi wapate kujua wapi mmetoka katika harakati za kufikisha chama kilipo.
Ndugu mwenyekiti na ndugu makamu mwenyekiti na viongozi wote kwa jumla mliopo, itifaki naizingatia. Mimi kama Riziki Omar Juma ni mwanamke ambaye nimekutana na mambo mbalimbali katika harakati hizi za kuikomboa Zanzibar, kwa sababu vyama vya upinzani hivi vimeundwa hasa chama cha CUF hapo mwanzo mpaka leo ACT, lengo ni kuikomboa nchi yetu, kupata uhuru, kupata demokrasia na mamlaka kamili ya Zanzibar. Sasa mimi nilikuwa mwalimu kama alivyoeleza mwendeshaji wa shughuli hii, lakini huko nyuma kulikuwa na harakati mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea ili kudai mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo katika harakati hizo ndizo wengine zilizotupelekea kufukuzwa kazi kwa tuhuma kwamba tunashiriki siasa tukiwa kazini. Kwa hivyo ulipofika 92 chama kiliposajiliwa tu tukapewa barua za kufukuzwa kazi, na hapo ndipo tulipoanza harakati za kuimarisha chama cha CUF, kwa sababu chama tayari kimepata usajili. Tukawa wanawake wasiopungua 7 tukiungana na mama yetu Mama Awena, tukashirikiana pamoja, tukaitembea Pemba nzima hii kuwahamasisha watu wakiunge mkono chama cha CUF. Huko tulipata madhila makubwa sana, tukikamatwa tukitiwa ndani kila siku, lakini tukitoka pale pale kituoni tunawaambia askari mnatuachia, lakini tunaendelea. Na kweli tukiondoka pale tunaenda kwingine. Tumekamatwa mkoani Buyuni, tumeondoka pale tumetiwa ndani, tumelala. Tulipotoka siku ya pili Chake wakatuachia, tukaenda vitongoji. Walipokuja kutukamata vitongoji, tukawaambia tunaendelea, tukaenda Konde huko, Sizini huko, wakatufuata tena siku hiyo ndio ilibidi tumkimbize Mama Awena. Kwa hivyo shughuli ilianza katika mazingira magumu, lakini hatukurudi nyuma sisi kama wanawake. Tuliendelea tena, tuliendelea katika mazingira magumu, tuliendelea kuimarisha chama katika wilaya ambayo tuko na wilaya nyingine, tukishirikiana kwa mikoa yote ya Pemba, tulikuwa tunashirikiana. Kwa hiyo kazi ilifanywa kwa umakini mkubwa sana. Kilipo kishasajiliwa chama. Huko nyuma chama harakati zilikuwa zikienda chini kwa chini, lakini hatimaye chama kiliposajiliwa kwa juu tukafanya kazi. Huko chini kwa chini tena mambo yaliyofanyika mengine hatuwezi kuyatangaza hapa, hatuwezi mengine kuyatoa hapa, lakini tunajua tumefanya kazi ngumu sana, lakini alhamdulillah chama kilisimama na leo wanawake tuko hapa kwa uhuru kamili, na naamini 2025 tunaingia Ikulu kwa uwezo wa Allah.